Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Malkia wa Giza. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Mwalimu Fatuma Malunde alipoona mambo yanazidi kuwa magumu, ikabidi aende kwa shoga yake ili wakapange mipango ya kwenda kwa mganga ili aweze kuivaa hiyo vita aliyoianzisha. Akamwambia shoga yake, shoga yangu, mambo yanazidi kuwa magumu. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea pindi alipofika kwa Mwalimu Clara Ndongosi. Kuna nini tena shoga? Mwalimu Clara akamuuliza. Yaani kwa sasa mpaka kurudi nyumbani kwangu naogopa. Mwalimu Fatuma huyo anajibu. Akasema, hebu nipashe shoga, kuna jambo gani limetokea? Maana na mimi umeanza kunitisha aisee. Mwalimu Clara huyo akamwambia. Basi akajibu, nilipofika nyumbani nikakutana na mambo ya ajabu sana. Yaani huwezi amini, nyumba yangu imetapakaa vinyesi kila kona. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea. Wasemaje? Akasema ndio hivyo shoga, nikiwa katika hali ya kupigwa na butwasi, ndio kile kibinti kya Kidawa kale kakajitokeza kimeujiza. Kidawa mchawi? Akasema au atakuwa mawazo yamekulemea kichwani shoga yangu, ndio kaona kama mauzauza. Mwalimu Clara akawa anamuuliza, sawa, ina maana huniamini au sio? Mwalimu Fatuma huyo akahoji, sio kwamba sikuamini, ila habari hizi zinanishtua shoga yangu, halafu yahitaji moyo, sijui wa namna gani kuamini mambo haya. Mwalimu Clara akamjibu hivyo, akasema achana na hilo. Kidawa akaniambia kwamba yeye ni malkia wa uchawi na kwamba nimechokoza moto na nitakiona cha mtema kuni. Yaani mpaka naogopa kusimulia habari hizi shoga, nahisi kama anaweza kutokea tena. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea, shoga yangu, jambo hili lishakuwa kubwa. Kesho asubuhi mguu wako mguu wangu, tunapaswa kwenda kwa mganga, la sivyo madhara makubwa sana yanaweza kutokea. Mwalimu Clara Ndongosi huyo aliongea. Itabidi tufanye hivyo shoga, Mwalimu Fatuma Malunde aliunga mkono. Basi zagazaga dendele pratata maboto na mboto ulewedi zakanga mbu kapata mimba mbwa bisu bisu na ngai, mna matatizo makubwa sana, mganga Kifimbo aliongea huku akiwa amepandisha mzuka. Ndiyo mganga, yaani yametuzidi nguvu na ndio maana tuko hapa, Mwalimu Fatuma Malunde alimuunga mkono mganga. Agrrr, prr, sokito mathematics biso biso na ngai likwanda mzinga arr, naona umezungukwa na hatari kubwa sana. Mganga Kifimbo aliongea maneno hayo yalimtisha sana Mwalimu Fatuma Malunde. Hiyo ilikuwa ni siku ya iliyofuata alfajiri na mapema, Mwalimu Clara Ndongosi na Mwalimu Fatuma Malunde walikuwa wamejihimu kwa mganga Kifimbo ambaye alikuwa akiishi na kufanya uganga wake pembezoni mwa kijiji kile cha Matosa. Mganga Kifimbo alikuwa amewapokea vyema kabisa na kwa sasa alikuwa akiwafanyia uganga wake. Wewe una ugomvi na Bibi Nyaluseko, mganga aliongea. Tawire, Mwalimu Fatuma naye akajibu. Sasa ugomvi wako umeupeleka hadi kwa mjukuu wake aitwaye Kidawa, mganga huyo aliongea. Tawire mganga, tawire kabisa, Mwalimu Fatuma alizidi kusema. Anakubaliana na mganga. Basi Kifimbo aliunyanyua usinga wake na kuupiga mara tatu katika uso wa Mwalimu Fatuma Malunde. Baada ya hapo akachukua usembe na kuupakaza katika paji la Mwalimu Fatuma. Sasa akawa anamwambia sasa kuna jambo ambalo hujalifahamu katika ugomvi wako. Ulipogombana na Kidawa ulikuwa umefanya kosa kubwa sana, kwani Kidawa ana heshima kubwa sana katika jamii ya wachawi. Kidawa ni malkia wa anga la kichawi la mashariki ya Goto. Kwa hiyo umefanya kosa kubwa sana ambalo ni ngumu sana kwa Kidawa kukusamehe. Kwa kifupi, umemdharau malkia, malkia wa giza. Mganga Kifimbo aliongea maneno ambayo yalimtisha sana Mwalimu Fatuma Malunde. Sawa mganga, yote uyasemayo ni kweli tupu. Sasa unanisaidiaje? Maana mpaka hapa tulipo tumeshachanganyikiwa, tupo gizani, hatujui tufanye nini. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea. Halafu pia kumbuka kwamba nilifanya yote haya pasipo kutambua Kidawa ni nani. Naomba unisaidie mganga, Mwalimu Fatuma Malunde alizidi kumsihi mganga. Kama ambavyo nimekwisha kusema hapo awali, umewasha moto ambao kuzimika kwake ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kwa yule binti kuweza kukusamehe. Kwa hiyo sasa Kidawa, kwa sababu ana cheo kikubwa sana katika ulimwengu wa giza, tofauti na vile unavyodhani au kumchukulia. Yaani mimi mwenyewe swala hili naliona ni zito sana kwangu, kwani linaweza kunidhuru hata mimi mganga. Hasira ya Kidawa yaweza kunigeukia mimi na kuniteketeza kabisa. Mganga Kifimbo alitulia kidogo na kisha kumtazama Mwalimu Fatuma ambaye alikuwa akiporomokwa na machozi. Mganga, tunaomba utusaidie. Hakika tunajuta sana kwa hili. Kama tungelikuwa tunafahamu haya yote, basi tungelikaa mbali sana na Kidawa. Chonde mganga, tunaomba msaada wako, kwani wewe ndio kimbilio letu. Mwalimu Clara naye aliongeza kumshawishi mganga awasaidie. Malkia Kidawa amekasirika sana. Tena una bahati kubwa sana kuona unaendelea kuishi mpaka muda huu. Hii inadhihirisha kwamba Malkia Kidawa pia ana huruma. Sasa jambo la kufanya ni kwamba nitawatengenezea dawa ambayo itamtuliza Malkia Kidawa. Wakati huo huo, ukitoka hapa unapaswa kwenda kumwomba msamaha Malkia Kidawa pamoja na Bibi Nyaluseko. Hiyo ndiyo itakuwa salama yako. Tofauti na hapo, pyu. Mganga Kifimbo Cheza alikipitisha kiganja cha mkono wake katika shingo yake kwa ishara ya kuchinja, yani kwamba utakuwa umeshakufa. Tawire mganga, nimekusikia na kukuelewa. Yote ambayo umenishauri tutakwenda kuyatendea kazi punde tutakapotoka hapa. Mwalimu Clara alijibu huku akimtazama mganga kwa sura ambayo imejaa huzuni. Protoko, zongita matema, zikidawa zumbuka, sadola bokonda. Oh, mganga Kifimbo nakwambia aliendelea kupiga ramli yake huku akiongea maneno katika lugha ambayo hata ilikuwa haieleweki kwa Fatuma Malunde na Mwalimu Clara. Nadhani ilikuwa ni lugha ya Kiganga ile. Basi baadaye mganga Kifimbo alipiga chafya ndefu sana huku kamasi nzito sana zikimtoka na kuichafua pua yake ambayo ilikuwa na pana mithili ya kango la chapati za Mama Mwaija. Macho yake pia yalikuwa yamemtoka mithili ya panya ambaye alikuwa amebanwa na mlango. Mganga Kifimbo alizitoa kamasi zile na kuzichanganya na usembe fulani hivi mweusi ambao ulikuwa katika jani la mgomba. Ai! Mwalimu Fatuma na Mwalimu Clara walikuwa wakitazama tu mganga Kifimbo kwa mshangao, kwani aina ya uganga wake ulikuwa ni mpya kabisa kwao. Haya, kula huu, mganga Kifimbo aliongea akimkabidhi Mwalimu Fatuma Malunde ule usembe ambao ulikuwa umechanganyika na likamasi. Ka mganga, Mwalimu Fatuma Malunde aliongea huku akiwa ameshikwa na butwa. Ndiyo, hii ndiyo dawa ambayo ina nguvu ya kumtuliza Malkia Kidawa, na katu usipende kubishana na mganga. Wewe fanya kila kitu ninachokwambia kama wataka kwa salama. Mganga Kifimbo aliongea kwa ukali kidogo. Lakini dokta, hizi si kamasi jamani. Malunde aliendelea kulalamika akiwa hajaridhia kabisa kulishwa kamasi. Wewe si mtoto mdogo, mpaka sasa ushakula vingapi vichafu zaidi ya kamasi? Tena huko wala hata haulalamiki. Wewe wabugia tu. Sasa mimi ninakupa dawa tena ya kuokoa maisha yako, alafu wewe wajifanya waona kinyaa. Hebu acha ujinga, kula dawa tafadhali. Mganga Kifimbo alifoka. Basi Mwalimu Fatuma Malunde hakuwa na namna nyingine ya kuepukana na dhahama ile, ilibidi ale dawa ile, kwani alikuwa katika shida. Basi dawa ile ilimtia kinyaa sana, ilibaki kidogo atapike, lakini alijitahidi mpaka akaimaliza. Safi kabisa. Dawa hii inaitwa netiweki. Netiweki hii kazi yake ni kumtafuta Malkia Kidawa popote alipo na kumleta hapa. Halafu hii itakuwa ni dawa ya kumtuliza. Mganga Kifimbo aliongea huku akimpaka Mwalimu Fatuma Malunde dawa nyingine ya unga katika komwe lake. Pindi akifanyia uganga ule, Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa ametulia tuli, mithili ya mtu ambaye alikuwa akinyolewa. Moyoni alianza kuwa na tumaini na amani alianza kumrejea taratibu. Kwa sasa aliamini kwamba mganga huyu atafanikiwa kutatua tatizo lake. Amani, imani na matumaini ya Mwalimu Fatuma Malunde Ilitokana na sifa za mganga huyu ambazo zilikuwa zimetapakaa kila mahali katika kijiji cha Matosa. Mganga huyu alisifika kwa kuwa mganguzi na mteguzi wa mitego mikubwa na mizito ambayo yalikuwa yamewashinda waganga wengine. Hivyo Mwalimu Fatuma Malunde alijiona kama yuko mahali salama kabisa kwa utatuzi wa matatizo ambayo yalikuwa yamemsibu. Mganga Kifimbo aliendelea kufanya uganga wake huku akiweka mbwembwe nyingi sana ambazo ziliambatana na utamkaji wake wa maneno katika lugha isiyojulikana. Mwalimu Fatuma Malunde aliamini kwa kufanya vile uganga huo ulikuwa unamkolea. Vueni nguo zenu, mganga huyo sasa alianza kuongea akiwatizama Clara Dangosi na Mwalimu Fatuma. Kaa mganga, ni kwa nini tuvue nguo? Mwalimu Clara alihoji. Dawa hii inahitaji kukaziwa ili iwe na nguvu ya kumtuliza Malkia Kidawa. Kukaziwa huko inabidi ni mimi kufanya mapenzi na nyinyi hapa hapa kilingeni, mganga aliongea. Haiwezekani hata kidogo, Mwalimu Fatuma Malunde aliongea. Mkipuuza sharti hili mtakufa pindi tu mtakapotoka hapa, mganga Kifimbo aliongea. Haya Fatuma, lako hilo, malizana wewe mwenyewe na mganga wako, Mwalimu Clara aliongea. Hapa yawabidi wote mshiriki katika tendo hili, mganga aliongea. Kwa nini iwe hivyo na mimi pia? Kwani mimi nina matatizo? Mwalimu Clara alihoji. Wewe pia umeingia katika vita hii. Malkia Kidawa pia ana hasira na wewe kwa sababu unamsaidia huyu rafiki yako, mganga aliongea na kuzidi kuwajaza hofu wateja wake. Mwalimu Clara na Mwalimu Fatuma hawakuwa na namna zaidi ya kuzivua nguo zao na kushiriki mapenzi na mganga Kifimbo. Mganga Kifimbo alifurahia sana kitendo kile. Basi walipomaliza kufanya uchafu ule, walizivaa nguo zao huku nyuso zao zikiwa zimejawa na aibu kubwa sana. Walibaki wakimtazama mganga wakisubiri maagizo mengine kutoka kwake. Ghafla hali ya pale kilingeni ilianza kubadilika. Upepo ulianza kuvuma taratibu na baadaye uliongeza kasi kadri muda ulivyokuwa ukizidi kusonga. Upepo ule ulisababishwa na sauti ya mvumo mkali ambao ulipenya barabara katika masikio ya mganga Kifimbo. Mwalimu Clara Dangosi na Mwalimu Fatuma Malunde wote walisikia. Upepo ule ulisababisha hali ya ubaridi katika miili ya watu wale waliokuwepo katika kilinge kile cha mganga. Mwalimu Fatuma na mwenzie walijikunyata huku wakitetemeka sana. Mioyo yao ilijawa na hofu. Sura ya mganga Kifimbo ilionyesha hali ya uoga, jambo ambalo lilianza kuwatisha wateja wake ambao walikuwa wakimtegemea kwa kiasi kikubwa katika lile sakata. Baadaye mvumo wa upepo ule ulipungua na hatimaye ulitulia kabisa. Hali ile ilirejea amani katika kilinge kile. Fatuma alikuwa akijiandaa kumuuliza mganga Kifimbo kwamba upepo ule umesababishwa na nini. Kabla hajaitimiza adhima yake, ghafla ilisikika sauti kubwa ya radi ambayo iliwafanya watu wote pale kilingeni kulala chini kwa hofu. Hii ilikuwa ni ajabu sana kwao, kwani nyakati zile yalikuwa ni majira ya kiangazi, hivyo isingekuwa rahisi kwa radi kupiga jamani. Ilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Hakika yale yalikuwa ni maajabu makubwa sana. Ghafla mbele yao alitokea Kidawa akiwa katika mavazi meusi ya kaniki. Mwili wake wote ulikuwa umejaa masizi, hirizi zilikuwa zikining'inia kila mahali katika mwili wake. Kidawa alicheka kwa kicheko cha kutisha sana. Ni nini unakifanya bwana mganga? Kidawa aliuliza. Nisamehe sana Malkia, mganga Kifimbo alijibu huku akiwa ameinama, kichwa chake kikigusa chini pamoja na mikono ikiwa ni ishara ya kusujudu. Wasemaje ni kusamehe wakati wafahamu kwamba kile ukifanyacho ni kosa? Pia unafahamu adhabu ambayo nitakupa kwa kosa hili. Kidawa alizidi kufoka huku akionyesha kuwa na hasira kali sana. Nakiri nimekosa mtukufu Malkia, na hapa kosa hili katu halitojirudia, mganga Kifimbo aliongea akiwa bado amesujudu. Mwalimu Fatuma ni mbuzi wangu na nitamtumia vyovyote nitakavyo mimi. Wewe ni nani hasa wa kunizuia mimi? Umekosa nidhamu kabisa, Kidawa alifoka. Nisamehe mtukufu Malkia. Sasa wewe utakuwa chakula kwenye kikao chetu siku ya Alhamisi. Nadhani kilinge kitafurahi kwa kupata nyama, Kidawa aliongea. Kidawa aliunyoosha mkono wake kuelekea kwa mganga Kifimbo. Mwanga mkali ulitoka katika mkono wake na kutua kwa mganga Kifimbo. Kitendo kile kilisababisha mganga Kifimbo atoweke kimeujiza mbele ya macho ya Mwalimu Fatuma na Mwalimu Clara. Na wewe wajifanya rafiki mwema wa huyu mpumbavu? Ufahamu ni madhambi gani ambayo anayabeba? Sasa na wewe adhabu yako utakuwa nyama kilingeni. Nadhani nyama yako itakuwa tamu sana. Kidawa aliongea. Kidawa alifanya kama vile ambavyo alifanya kwa mganga Kifimbo. Mwalimu Clara Dongosi naye alitoweka kutoka katika macho ya Mwalimu Fatuma Malunde. Hivi wewe unafikiri kwamba unaweza kupambana na mimi? Unajidanganya sana. Mimi ni hatari sana. Hasira yangu katu huwa haina poozo. Subiri, makubwa yanakuja. Basi, I say, Mwalimu Fatuma Malunde macho yalimtoka. Alichanganyikiwa. Kidawa aliongea maneno hayo na kisha Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa anatetemeka tu, ulimi wake ukiwa umekosa kauli. Akili yake ilikuwa imesimama kwa muda wa dakika kadhaa. Hakufahamu afanye nini. Mauzauza yale yalikuwa yamemchanganya kabisa. Baadaye kichwa kilikuja kukaa sawa. Alifyatuka mithili ya mshale kutoka katika kibanda kile cha mganga Kifimbo, huku viatu vyake akiwa amevishika mkononi. Mwalimu Fatuma Malunde alizidi kuchanja mbuga kwa kitendo kwa mwendo wa kasi sana. Hakutaka kugeuka nyuma kutazama kule alikotoka. Kwa wakati ule alichokuwa akikitamani ni kuyasalimisha maisha yake tu. Alikwishaona kwamba eneo lile halikuwa salama kabisa kwake. Alikuwa akikimbia huku akiwaza kichwani mwake. Alianza kujilaumu ni kwa nini alikuwa amejiingiza katika ugomvi na watu wale ambao walikuwa na nguvu za kichawi. Pia alimlaumu marehemu mume wake, kwani ndiye aliyemshawishi na kumtia nguvu ya kupambana na Bibi Nyaluseko, huku akisema kwamba bibi huyo alikuwa si chochote wala si lolote. Basi yalikuwa ni majira ya asubuhi katika shule ya msingi Matosa. Kulikuwa kumekucha, huku kukiwa na hali ya sintofahamu kwa walimu, wanafunzi pamoja na mazingira yote ya shule ile. Mwalimu Clara hakuwa akijulikana mahali alipo. Ulikuwa umefanyika utaratibu wa kumtafuta nyumbani kwake, lakini huko nako hakuwepo. Hilo la kutoweka kwa Mwalimu Clara Dongosi lilikuwa dogo. Kulikuwa na jambo kubwa ambalo lilifanya mazingira yote ya shule hii kurindima kwa heka heka za hapa na pale. Vilio vya walimu na wanafunzi vilikuwa vikisikika na kuipamba huzuni katika mazingira yote ya shule hii. Ndani ya ofisi ya walimu, juu ya sakafu, ulikuwa umelala mwili wa Mwalimu Fatuma Malunde ukiwa hauna uhai. Macho yake yalikuwa yamefumba, huku sura yake ikiwa imejikunja kuonyesha kwamba marehemu alikuwa akipata tabu sana pindi roho ikiuacha mwili. Lakini kulikuwa na jambo la ajabu sana ambalo lilikuwa likiwachanganya sana walimu mpaka wakati huo. Mwili wa Mwalimu Fatuma Malunde ulikutwa ndani ya ofisi ya walimu, lakini ofisi hiyo ilikuwa imefungwa kwa nje. Hii ilivifanya vichwa vyao viwake moto kwa kukiri jambo hili litakuwa ni tata sana. Kwa upande wa wanafunzi, wao walikuwa wakilia kwa huzuni kubwa kwa kumpoteza mwalimu wao kipenzi ambaye walikuwa wamemzoea. Kidawa yeye ndiye alikuwa hatamaniki kwa kilio jamani. Alikuwa akilia kwa uchungu sana kuliko wanafunzi wote Kidawa. Lakini kulikuwa na siri nyuma ya pazia. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akifahamu wala kuhisi kwamba kifo cha Mwalimu Fatuma Malunde kilikuwa kimesababishwa na binti mdogo kabisa na hatari sana, Kidawa. Kifo kile kilibaki kuwa na utata na hakuna ambaye alifanikiwa kuutatua utata ule. Basi naomba tuishie hapa kwa leo.
Karibu katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Malkia wa Giza. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.